Na ngoja niwaambie, ukiwa na kiburi fulani kuhusu Mungu, Mungu huwa anafanya kitu cha ajabu. Yaani mtu mmoja alikuwa anaamini yeye ndo kila kitu. Anaitwa Sauli. Sauli yeye alikuwa anajua hakuna mtu anaweza kuwa mfalme zaidi yake. Na alifika time akawa na kila kitu. Mungu akimwagiza kitu afanye, yeye anafanya tofauti. Ndugu zangu, saa sio zani. Mungu alimtuma Samueli akamwambia, nenda kampake mafuta Daudi. Nimejichagulia mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Na Samueli anajiuliza maswali, Mungu, huyu ndo mfalme, ndo mwenye majeshi, ndo mwenye kila kitu. Mungu anamwambia, simtaki, nimemkataa. Hata kama tumesafiri na Sauli muda mrefu, ila kama anakiuka taratibu ninazomwelekeza hanifai. Akapakwa mafuta mwingine. Simple tu. Simple tu. Anaumwa nini? Kufanya nini? Abebe mabegi aondoke hapa, hapa sio Kongo. Akichelewa atakutana na gari ya polisi hapa. Yeye, mke wake na yeye wote waondoke hapa. Hawajawahi kunipa hata 100 mimi hao. Tena yani alo hawanijui. Wao na huyo Frenki wao waondoke hapa. Kila wanachoongea nakijua mimi. Toka hapa, nenda mkazurure huko mnakotaka kwenda. So Sauli akahisi yeye ni the best sana. Lakini hakujua kwamba yuko mtu Mungu anaweza akamtumia kiwango ambacho hata yeye akaona kivumbi. Na Mungu alifanya kitu cha ajabu, akumchagua mnene kama yeye. Alichagua kadudu kadogo kana manyoya manyoya kanaitwa Daudi. Hata ile siku ya Goliath, wakati Daudi anatokea mbele za Sauli, Goliath ameshatukana watu. Daudi anawaeleza kina Shama, anamwambia ndugu, yani huyu Mfilisti asiyetawiriwa ndiye anatukana hawa watu. Wakati Daudi anatokea mbele za Sauli, anamwambia mfalme, bwana wangu, mimi hapo naye niona mtumishi wako naweza kumuua huyu jamaa. Sauli anamwangalia Daudi, anaishia hapa. Kumbuka Sauli alikuwa ni mrefu kuliko watu wote Israeli. Anamwambia wewe, anasema mtumishi wa Mungu, mimi naye kuambia, mimi hapa, huyu namuua. Akamwambia hapana. Akamwambia sikiliza Sauli, huyu kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu, leo kichwa chake nawapa ndege. Sauli hamuelewi kwa sababu hajui alichobeba. Ngoja niwaambie, Sauli akajitahidi ampatie hata mavazi yake, kumbe hajajua anatimiza unabii. Anavua mavazi ya kifalme ya vita, anampa avae nani? Daudi. Neno la ufunuo lililoko mle ndani, naomba niwafunulie. Biblia inasema, na Sauli akavua mavazi yake ya vita ampatie Daudi avae, aende kupigana na nani? Nini maana yake? Mfalme anavua ufalme, anamkabidhi mtu. Si kwamba alikuwa anavua kumpa avae. Jamaa alikuwa anatimiza neno la kinabii. Mama, unatuzimia sana taa. Ikiwezekana uhame hapo kae kwingine. Hiyo miguu yako mara nyingi unatuzimia taa. Sasa unatuzimia taa sana mama. Amina. Unaonaje miguu uhamie huko? Tusiwe tunakuhisia. Unaweza ukawa huko mbali lakini hisia sasa. Hisia zetu zinadhani umezima. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Sauli wakati anavua mavazi yake mwenyewe, yeye aliamini anampa mtu tu kwa muda alafu avae ba. Kumbe hajajua katika ulimwengu wa roho kwa hiari yake ametoa.
Ufalme. Kweli wa kwanza kutoa mavazi alikuwa Sauli, aliyefuatia ni msaidizi wake Jonathan, na yakatoa mavazi. Biblia inaongea vitu vigumu sana katika hilo eneo, na huwa ninachoka nikisikia. Yaani inasema Biblia, Daudi akasema hapana, kwa sababu huyu mtu katukana majeshi, leo atakutana na mfalme wa Israeli, hatakutana na mtu tu mlisha ng'ombe. Kilichomuua Goliath si Daudi, ni yale mafuta aliyopakwa kuwa mfalme wa nani? Wa Israeli. Ndio maana wakati mwingine ukishapewa nafasi katika kanisa usichezee. Kweli, yani usichezee. Na isifike time ukajiona we ni kila kitu. Ndio sababu mimi ni mchungaji nadhani pekee nikiwa na hudumu, nikimaliza na wapa mic na ninyi mhudumu. Na huwa siwapi limit, una uhuru wa kuongea unachoji ili tupate kutoka kwako. So nilitaka tusome pamoja kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22, tujifunze kitu maalum pale. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 22. Kuna story iko pale ni ngumu kidogo. Natamani isomwe yote kwa wasoma Biblia. Kama una Biblia naomba uisome. Imeungua. Tuwashie basi. Washa taa, imezimwa na huyu aliizima. Kama imeshindikana achana nayo, tuendelee. Mwenye Biblia aanze kusoma kwa Kiswahili. Na wakati inasomwa na kuomba ujiweke wewe katika maisha yako. Tuendelee kusoma.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko.
Ehe. Okay.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao.
Okay.
Na nao walipokuwa pamoja naye aliwapata kama watu 400.
Komea tu hapo kwanza. Listen that paragraph. Wachungaji, Bwana asifiwe. Si mnatamani kwenda kuhubiri na watu waone wa tofauti? Biblia inasema waliomfuata Daudi hawakuwa na hela. Na wengi wao walikuwa na wengine wana madeni, wengine wameumizwa, wengine wana mapito, wengine wana mapepo, wengine hawana pa kukaa. Na wanayemfuata sasa yuko kwenye pango, si kwamba yuko kwenye ufalme. Na hapa wachungaji ndo hapo mnapotakiwa kuwa tulizo la wanaowafikia, sio wanyonyaji wa kila kitu. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Najua nikizungumza hivi wachungaji mtaniona kama siwapendi, but let me open this because you are the one to assist people. David left Gath and he escaped to the cave of Adullam. When his brother and his father's household heard about it, they went down to him there. Ndugu zake waliposikia kwamba anataka kufa, walienda kumfuatilia aliko. Ni kawaida familia inayokupenda, kama ni kanisa, kama ni nini, wakikusikia unapita magumu watakuja uliko. Lakini ngoja uone kinachomfuata David. All those who were in a distress or in debt or in discontented gathered around him, and he became their commander. Wenye madeni. Na ndio sababu mchungaji yeyote kama uko hapa, Usipate shida wanapokujia watu wanaopitia mapito ya mioyo yao imechoshwa na watu. Ni kawaida. If God has made you to be a king, kama Mungu amekutengeneza uwe mfalme, uwe kiongozi, kulipa madeni ya watu kawaida, kulipa kodi za nyumba za watu kawaida, kutoa mavazi kwa watu kawaida, na ni wajibu. Ndo hapa uchungaji unapokuwa mgumu kwa watu wengi. Na wengi wanahisi wakiingia kwenye kazi ya Mungu waongoze watu wao, watakutana na watu wazuri. Waliokuja waongozwe na Daudi ni maskini, wanaodaiwa, wanaoumwa, wenye mateso. Are those who were to be ruled by David. Ndio sababu ukianza huduma, weka na jiko, weka na magodoro, na ruhusu watu walale, kwa sababu kuna watu watatoka mbali, mataifa mbalimbali na miji mbalimbali, hawana pa kulala, watalala uliko. It doesn't matter umeanza huduma ni bado mnalala kwenye vumbi, watakuja madamu ndani yako kuna kitu cha kuwafanya walale pale. Ndio sababu wanawaambia wenye nyumba wengi mliojenga nyumba, watumishi wa Mungu, ukiona watu wanakuja kwako wanaomba walale hapo, acha walale. Yesterday mlikuwepo hapa, tumelala na watu na mwingine ameondoka hata hatujamuona, alikutuaga, amekuja na nauli juu na chakula na kila kitu. Ni wajibu, watakuja hawa. And this is the commitment to you. Kwamba the time is coming, people they are going to come. Yani hawatakuja kwa sababu hawana madeni. Kuna watu hapa hamna kodi za nyumba, kuna watu hapa hamna chochote. Na time nyingine mnavyotufuata kwenye cave, hatuna hata cha kuwapa. Hakuwakataa kuwachunga na kukaa nao, kwa sababu kumbuka naye mwenyewe alikuwa kwenye maficho, alikuwa ametoroka kule kule alikokuwa ametorokea. Hata kama hivi mnajua, ili awalishe alikuwa anatakiwa aende ateke watu, awanyang'anye vitu, alete awape watu. Na kuna time mchungaji utakopa pesa na utasema vibaya kuwalisha waliokukimbilia. It comes to us. Na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akaja na nilimpa baba milioni 1, hajanirudishia, hujanirudishia, bado niko kwenye kevu mwenzako. Subiri nikishazipata nitakupa. Sina mkakati wa kukunyima, bado niko kwenye pango mimi. Sijatoka kwenye pango. Na ngoja niwaambie nyote mnaonisema vibaya, I'm a really man of God. Daudi ameua wengi arishe. Siku moja akiwa ndani ya pango la Adulamu, akikaa kule Karmel, chakula kilikosa cha wachungaji wake, akatoa taarifa zimfuate mtu mmoja anaitwa Nabali. Nabali akawatukana wa vijana wa Daudi. Waliporudi siku hiyo hiyo usiku, Daudi akamwambia vijana, shika silaha twende tukamuue na tuchukue kila alichonacho. Na Biblia inasema alikuwa amepanga awaue, achukue mali zote wale watu. When we become pastors, tukishakuwa wachungaji, watu walio nje ya sisi sio maana. Mimi namthamini aliyeko hapa kwa kiwango cha kukopa kwa mtu, hata niende nikafungwe, lakini uliyeko hapa uishi. That's why mnanenepa na konda. That's why narudisha shukurani sana kwa wote mnaonivalisha na kunitunza. Sijawahi pokea matajiri mimi, sijawahi pokea tajiri. Ni mmoja tu na sitamsahau. Anaitwa, ni wawili. Mtu mmoja anaitwa Peter Ngunula na mwingine anaitwa Sia. Alileta milioni 10 akaniletea pale. I can't forget that. 90% wanaotujia, wengi wenu mnakujaga mkiwa na madeni, mkiwa mna mastresi na mkiwa hamna amani tena. Mbali na kwamba mnanikuta niko kwenye pango, sina hata 100, sina hata 200, stili bado nawalisha. Mthamini hiyo kitu. Hawa waliokwisha kumfuata David, anasema he becomes about commander, na walikuwa watu 400, si watu wachache. Piga mahesabu huko kwenye pango, hauna chochote. Hebu piga mahesabu, umejificha polini kule Adulamu, huko polini, halafu watu wanakufuata huko na wanataka kula na hawajaja na kitu. Sasa hawakuja na hela, hawa walikuja wenyewe. Sikiliza maneno ya waliomfuata. Hapa ndipo huwa natafuta kwa nini waumini mnaokuja na tabu, baadaye mnatujambiaga.
Si basi mshike basi hivyo viuno vyenu mjambe kidogo kidogo, sio buu, jamba kidogo kidogo. Unajua mnanitesa kabisa yani. Huwa mnaniumiza sana nikiwa nahubiri mimi. Jamba kidogo kidogo. Yaani mpaka mnapanua kabisa mnafanya hivi. Jambo umejishika hivi, kanatoka kidogo. Ongea maneno lakini kwa siri siri hata watu wasijue. Kwa sababu tulishawahi kukusaidia hapa. Ulitukuta kwenye tabu zetu, ulitukuta kwenye shida zetu, tukasaidia ukavuka. Tuheshimu katika hilo. Mstari unaofuata ni mstari wa 3. Anza kusoma. Kanisa, haleluya. Mko tayari wachungaji tusafiri wote? Inawezekana waliokufuata ni wale wenye madeni, ni wale wasio na maisha, ni wale nataka wapokee. Saa yaja wale wale wanaweza akageuka wakawa watu bora. Twende.
Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu.
Hivi kwa nini hili neno huwa alisomwi makanisani? Kwa nini alisoma? Nilikuwa nikimweleza mwanangu nikimwambia ukienda kule usifanye chochote. Weka vifaa ndani, tunza. Hakuwa ananielewa. Nilikuwa nataka ajue Mungu anachotaka kufanya. Biblia inasema David akaenda Mispa. Akamwambia mfalme wa Mispa, akamwambia nisikilize. Sema sikia. Baba yangu na mama yangu na wadogo zangu wamenijia polini. Sitaki niwaone wanateseka mbele yangu na ninavyoteseka. Naomba uwafiche huku polini, huku kwako. Mimi narudi pangoni, niendelee kujifunza anachotaka.